Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wafanyabiashara wetu kama mlivyosema zaidi ya 224 ambao wameathirika na janga hili kubwa la moto. Msimamizi wa soko letu masoko ya Kariakoo amenieleza kwamba wafanyabiashara ambao wako katika soko hili ni kama 1662. Kwa hiyo walioathirika ni kama 224 na hawa wataongezeka. Lakini kubwa nipongeze vikosi vyetu vya zimamoto na uokoaji. Kamanda, hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya, lakini na wananchi wa Dar es Salaam ambao wametoa ushirikiano kufanikisha kuzimwa kwa moto hii. Kwa hiyo kama ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndio tunasimamia soko hili, tunasubiri kazi ambayo ita taarifa ya tume ya Waziri Mkuu ambayo imeundwa kuhusu soko hili, especially ajali ya moto. Mimi ndo nimetoka Kigoma sasa hivi moja kwa moja, ndio hata sijaenda nyumbani. Kwa hiyo nimetoka airport, imebidi nikatishe ziara yangu ya Kigoma ili kuja kufuatilia janga hili, na katibu mkuu wangu naye Profesa Shemdoe amesafiri usiku kutoka Dodoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kubwa, wakati tunasubiri taarifa ya timu ya Waziri Mkuu, sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumejifunza kupitia ajali hii ya moto ambayo imetokea. Kwa hiyo kwanza, stendi zetu zote ikiwemo stendi ya Magufuli, stendi zote ambazo tumezijenga, tutahakikisha tunaweka vifaa vya kuzima moto ikiwemo ile fire hydrants, kwa sababu kubwa ambalo limeonekana hapa hakukuwa na yale maji, sijui kwa Kiswahili tunaita kwa Kiswahili chake
Hydrant. Fire hydrants hazikuwepo. Tunasema visima vya maji ya kuzima moto.
visima vya maji vya kuzima moto. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, katibu mkuu uko hapa, masoko yote yanayomilikiwa na halmashauri zetu, hususan masoko makubwa, stendi zetu zote ambazo zinamilikiwa na halmashauri zetu, tutahakikisha zinakuwa na visima vya maji ili kuweza pia kukabiliana na majanga haya ya moto mara kwa mara. Kwa shule zetu za sekondari za O-level na A-level tunaendelea, utatushauri vizuri kwa sababu zile visima sijajua shule ziko nyingi sana, lakini tuanze kwanza na masoko na stendi zetu zote. Sisi tunaamini kabisa tungeweza kuwa na hizo miundombinu, tungeweza pia kuokoa mali kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo natoa pole kwa wote wafanyabiashara waliohusika. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia anatoa pole, lakini tunamshukuru Waziri Mkuu kwa kufika na kuunda tume ya kitaifa, na sisi tutatekeleza maelekezo ya tume ambayo tutakopewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kama kuna maswali, maoni, karibuni. Lakini labda niseme ambalo limenitafakarisha wakati tunasubiri pia tume ya Waziri Mkuu. Tumetafakari soko hili limejengwa mwaka 1971, limefunguliwa 75. Ukiangalia idadi ya watu wa Dar es Salaam kipindi hiko na idadi ya watu wa Dar es Salaam sasa hivi, kwetu sisi ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia halmashauri zetu, kuungua pia kwa soko hili imetupa msukumo wa kujenga soko kubwa Dar es Salaam ambalo litakuwa zaidi ya soko la Kariakoo. Kwa hilo pia tumeliona ni jambo ambalo itabidi tuanze kulifanyia kazi haraka, na tulishaunda ile tume ya uchunguzi, sasa limetokea hili. Kwa hiyo ina maana tusubiri tume ya uchunguzi ya Waziri Mkuu ili mambo yote yaweze kutekelezwa kwa wakati mmoja. Sawa, kama kuna maswali.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.